Na ripoti ya CAG ilivyofanya uchambuzi, kwa heshima ya muda sitaingia kwenye takwimu za jambo hili, juu ya mchakato wa plea bargain, fedha za malipo zilizotokana na watu waliokiri makosa mbalimbali, mchakato ambao ulibainika una kasoro nyingi za kiuadilifu, za watu kubambikiziwa mashtaka, mali kupotezwa katikati ya kuchukuliwa kwa hizo fedha zinazoitwa za plea bargain. Na rais akazungumza jambo hili kwa ukali kidogo, lakini zaidi ya kuzungumza kwa ukali, ripoti ya CAG imependekeza kwenye jambo hili kwamba kuundwe tume huru ya kuchunguza. Rais alipotoa kauli akasema jambo hili litashughulikiwa na tume ya haki jinai aliyoiunda. Tuliliachia muda jambo hili tukidhani kwamba rais angerekebisha hii hatua ambayo ameichukua. Lakini kwa kauli ya Ikulu ya jana kutohusisha jambo hili inatupa ishara kwamba msimamo wa Ikulu ni ule ule, kwamba jambo hili la ofisi ya DPP, ofisi ya mwendesha mashtaka na serikali kuhusiana na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na uvunjaji wa sheria na matumizi mabaya ya fedha za umma kwenye mchakato wa plea bargain limeachiwa tume ya haki jinai. Jambo hili si hatua sahihi. Sisi Chadema tunaitaka serikali na tunatoa mwito kwa serikali kuunda tume ya kijaji kushughulikia jambo hili. Na kwa namna ya pekee tunalitaja jina la aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ambaye kwenye ripoti ya CAG ametajwa kwa cheo, Biswalo Maganga, kwamba huyu anapaswa kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua. Na kwa kuwa kwa sasa ni jaji, kwa utaratibu rais atumie mamlaka yake ya kikatiba kuunda chombo ambacho kitawezesha kufanyika kwa uchunguzi na hatua kuchukuliwa. Jambo lake na jambo hili la fedha za plea bargain haliwezi kushughulikiwa na tume ya haki jinai peke yake. Tume ya haki jinai inachoweza kufanya tu peke yake ni kuangalia ule utaratibu wa plea bargain ulivyokuwa, sheria zilikuwaje, utaratibu ulitumikaje, kanuni zilikuwaje, na kupendekeza maboresho ya mbele ya kisheria, kikanuni na kimfumo. Lakini juu ya hao watuhumiwa ambao ripoti ya CAG imewataja kwa vyeo kama Biswalo ambaye ametajwa kwa vyeo aliyekuwa DPP, hawa lazima kiundwe chombo cha tofauti cha kushughulikia jambo lao, na tunatoa mwito kwa serikali kufanya hivyo kwa haraka ili hatua kamili ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, ukiondoa hatua hizo ambazo tumeeleza kwamba ni vyema rais